Michezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza, na bado hujachelewa, chukua time hapa kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Uwe ndani ya mipaka ya Tanzania, uwe nje ya mipaka ya Tanzania, taarifa hizi unazipata ndani ya masaa 24 mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on. Taarifa nzito ama issue nzito muda huu ama jioni hii ya leo ni kuhusiana bana na hatimaye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kufika rasmi pale nchini Nigeria, ambapo klabu ya Simba Sport Club inaenda hapo kwenda kucheza mchezo wake dhidi ya Wanigeria, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku taarifa mbaya ikiwa inaihusisha klabu hiyo, mlinda mlango Aishi Manula ambaye alishindwa kuendelea na safari baada ya kupata hitilafu ya kiafya dakika chache kabla ya kuanza safari ya kuelekea nchini Nigeria, wakiwa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere. Yeye alirudi na kuendelea na safari na wachezaji wenzake, lakini wachezaji wenzake wote wameweza kufika katika nchi ya Algeria. Nazungumzia Moussa Camara magolikipa pamoja na Ali Salum, huku Aishi Manula akiwa amebaki. Madefender ni Che Malone Fondoh, kuna Kalabou Chamou, Abubakari Hamza, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Valentini Noma na Kelvin Kijili. Midfielder kuna Mzamiru Yassin, kuna Debora Fernandez, Fabrice Ngoma, Ladack Chasambi, Augustine Okejepha, Omali Omali, Edwin Balua, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu. Mastriker ni Leon Ateba na Steven Mukwala. Hiko ndo kikosi cha Simba Sport Club kilichoweza kutua pale nchini Nigeria. Ni mtazamo wako tuandikie hapo kwenye section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.